Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Bado tuko hapa visiwani Zanzibar. Sasa nimekuja kuzungumza na baba mzazi wa beki kitasa wa Young Africans Ibrahim Amadi Bacca. Sasa hapa niko na baba yake mzazi, nitakwenda kuzungumza naye, lakini pia kubwa zaidi, huyu baba Bacca bwana, yeye ni shabiki kindakindaki, yani shabiki lialia wa Young Africans. Sasa tuzungumze na umepigaje? Umepigaje hiyo?
Tunakera.
Mzee Bacca, shikamoo.
Marahaba.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sasa Mzee Bacca, mechi sishaisha?
Haijaisha mpaka ishe hii bwana.
Mechi imeisha jana bwana, ili bidi pumzike hii t-shirt.
Iache itambe hii wiki nzima hii.
Yaani wiki nzima unayo.
Naam. Tafua nitarejesha.
Mzee Bacca. Sasa kuna watu unajua unawakera sana unavyokuwa nao wiki nzima.
Sisi tunataka wakereke hasa wajue kama tunawakera.
Muda wenu.
Kabisa kabisa.
Wao walipata nafasi lakini wakashindwa kuzitumia.
Ni mpira, lazima iwe hivyo.
Sawa sawa. Bwana Mzee Bacca, tuanzie kwenye ile mechi ya Dodoma Jiji. Nilikuona jukwaani pale, lakini ile mechi mwanao Bacca alifanikiwa kufunga goli. Jukwaani kwa mbali nikakuona unatabasamu kweli kweli. Ulikuwa kwenye hali gani?
Ile lazima tabasamu ikuwepo.
Ehe.
Kwa sababu mtu ambaye kakuleta pale uwanjani anazidi kuja juu kila leo. Na defense si mara nyingi kufunga, kwa sababu tokea kwenda Yanga msimu ndo kafunga ana mabao matano kabisa.
Na mabao matano kama sikosei.
Kwa hiyo sisi kila akifanya vile tunafarijika kwa kweli.
Ulipiga simu pale, ulimpigia nani pale mara tu baada ya Bacca kuweza kuscore?
Pale nilipigiwa, kwa hivyo naulizwa vipi kijana, nikamwambia ndo maana yake hiyo.
Salamu zishafika.
Salamu zishafika.
Hivi Baba Bacca, ukimtoa Ibrahim Bacca, ni mtoto wako mwingine yupi ambaye ana kipaji kama cha Ibrahim Bacca?
Ni Mundhiri.
Mundhiri, huyo ndo wa mwisho.
Huyo ndo wa mwisho.
Sawa sawa, na yeye position yake ni ipi?
Ye bado kwa sababu ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo mwalimu wake ana train sehemu zote mbili, za juu na chini. Kwa hiyo bado anaendelea kumwangalia.
Bacca amekuwa ni anaonyesha kiwango bora sana, na ukizungumzia wale ma top top defender kwenye wachezaji wazao ambao tumebarikiwa kwenye nchi yetu, jina la Bacca huwezi kulikosa kwenye top 5. Kama mzazi, unapomuona mwanao kila siku anaimarika, binafsi unakuwa una faraja kiasi gani?
Nafurahia sana kwa sababu unajua yale ndo maisha yake, ndo maisha alochagua. Kwa hiyo kila anapokuwa kile kiwango kinakuja juu, kwa na yeye ndo anazidi kujitengenezea maisha yake. Kwa hiyo na imani hata ukija mkataba mwingine atapata pesa nzuri tu, tofauti na tulipotoka.
Hivi wewe ni mtu wa mpira na nakuonaga sana ukiwa unafuatilia mipira. Bacca wa msimu gani unamuona ndo amekuwa wa moto zaidi?
Mwaka jana, msimu wa mwaka jana ulikuwa mzuri, lakini msimu huu ni mafanikio zaidi kuliko Naam.
Mafanikio, huu umekuwa mafanikio.
Naam.
Sawa sawa. Ulishawahi kukaa nyumbani watu wakaanza kukupigia simu kutokana na mwanao kile ambacho anakionyesha anazidi kuwa mkubwa kila siku, ubora wake unaimarika
Yaani hizo simu napigiwa kila leo.
kila leo?
Kila leo kuhusu kijana wangu.
Simu nyingi zinakuwa zinazungumziwa nini hasa?
Wengi wanaomtakia mema wanakuwa wanaambia bwana, mwambie afanye hivi, afanye hichi, afanye hichi, ili hawataki apotee haraka. Unajua mpira ukianza kuuchanganya na baadhi ya mambo mengine unaweza ukapotea haraka sana. Kwa hivyo na mimi nakuwa namsisitiza sana huku mambo ya ujana hayo ya nje ya uwanja huku tuachie wenyewe, au waachie wenyewe wenye mambo yao, wenye mambo yao.
Okay. Mambo ya ujana haya. Hao wenye mambo yao. Wewe nimekulea vizuri bwana.
Yeye nimemlea vizuri, nimemshukuru Mungu na Mungu kanisaidia.
Ehe.
Kwa hiyo nimemlea vile ndo kakuwa vile.
Sawa sawa. Lakini nikiangalia wazazi wengi ambao watoto wao wanacheza kwenye ligi kuu ambao vijana wao wanatokea huko Zanzibar, tukianza kwa Faisal Salum, Mudathir Yahya, Shahani, wazazi wao mara nyingi sana ikiwa kama kuna timu inamhitaji kijana wao labda kwenda kuchezea timu fulani, huwa wanakuja kwa wazazi kuzungumza nao, kutafuta labda ile ushawishi waenda kuwaongea na watoto wao waweze kuhamia timu fulani. Kwako hii ishawahi kutokea kwamba kuna viongozi wamekuja kukufuata labda kukushawishi, bwana tunamtaka kijana?
Unajua mzazi ndio kila kitu. Baada ya Mungu ni mzazi.
Kabisa kabisa.
Ushanifahamu? Bila kupata baraka ya wazazi huwezi kufanikiwa. Hata wewe unachezea nywele, nywele inacheza peke yake, lakini bila kupata baraka za wazazi bwana huwezi kufanikiwa.
Huwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo ndio ukakuta vijana ambao wanataka mafanikio hasa, hata unaona msikiliza Fei naye anaelekeza kwa nani? Kwa wazazi wake.
Kwa wazazi wake.
Kwa hiyo mzazi ni kila kitu, unajua bwana, ni kila kitu. Ukipata baraka za wazee, mara nyingi mambo yako yanakwenda vizuri.
Hapo ulipozungumza kwa Fei hapo, tunafahamu Fei alikuwa anatakiwa na timu nyingi sana na watu walienda ku approach kwa wazazi wake, ni kuwashawishi wazazi wamshauri mtoto aende kwenye vilabu vingine. Kwako wewe ishatokea viongozi wa timu fulani tofauti na Young Africans kukufuata labda kukushawishi, umshawishi Bacca aende akatumikie timu nyingine tofauti na Young Africans?
Labda viongozi wa huku chini chini tu, sio wale wenyewe.
Sio timu kubwa hizi, senior team.
Hizo timu kubwa si ni ya timu kabisa, lakini sio wale viongozi ambao mfano tunamjua Harris, tunasema Mo, sijui tunaona nani, lakini hao huku chini chini wanaweza kuniambia, yani wanakuja serious bwana, kwa nini umshawishi Ibra bwana? Lakini Ibra nafikiri, unajua Ibra ni mchezaji, na mchezaji kwa kifupi hana timu.
Hana timu.
Timu yake ni pale anapofanyia nini? Anapofanyia kazi.
Anapoajiriwa.
Kwa hiyo na yeye ana malengo yake yule. Kwa hiyo
Hebu tuweke wazi hapo mzee Bacca, kwenye hao viongozi wa ngazi za chini hao ambao wamekuja kukushawishi bwana, mwambie hivi, mwambie hivi. Ni timu gani hizo? Usitaje majina, ni timu tu, timu gani ambazo zishawahi kufanya?
Unajua viongozi wanaanza huku kwenye matawi huku, ushanifahamu. Hasa watu wa Simba mimi washanifuata.
Watu wa Simba.
Lakini mwenyewe ana malengo yake. Kwa hiyo usifikirie kama hawezi kuchezea Simba, anaweza kuchezea Simba.
Anaweza kuchezea Simba.
Anaweza kuchezea Simba.
So, jibu lako lilikuwa ni nini kwa wakati huu ambao walikufuata hao viongozi wa Simba?
Mimi huambia kwanza mfuateni mwenyewe.
Mfuateni mwenyewe. Lakini kama baba una nafasi ya kuzungumza na kijana.
Nafasi sio kwamba sina, ninao, lakini sio kama kila pahala ujifanye wewe una nafasi kuliko yeye. Kwa sababu yeye mwisho wa siku ndo mpambanaji, ndo anaenda kufanya ile kazi. Naam.
Bacca alipokeaje taarifa sasa, labda pengine ulivyomwambia bwana, kuna viongozi wamekuja hapa wameniambia 1 2 3?
Kwa sababu sisi tunaona kama wale watu hawapo serious.
Okay.
Kwa hivyo na sisi tunaacha vile vile wanavyotueleza.
Lakini ikatokea timu yoyote iko serious tofauti na Young Africans, wewe kama baba utatoa baraka zako.
Haina tegemea kwa sababu bwana, kwanza unaangalia pale ulipo. Pale ulipopakamata, paangalie pale kwanza.
Sawa sawa.
Yule mpaka mshindwane ndio useme kwa vile mke Latifa nishachokana naye, yani tushashindwana, ndio naenda kwa mke Christina, si ndo nani? Lakini kama hamjashindwana, yule mpaka mshindwane.
Mpaka mshindwane.
Naam.
Sawa sawa. Sasa ushauri wako ni nini sasa kwa kijana, kwa sababu bado yuko kwenye peak nzuri kweli kweli kwenye career yake?
Mimi ushauri wangu pale alipokuwa kapakamata pale, asipaachie, ili azidi ili kwa sababu afate ile misingi ya mpira.
Awe bora.
Akifuata misingi ya mpira anaweza akachukua muda mrefu bado. Na mimi humwombea dua kwamba injury za mara kwa mara ndio zinakuwa zinawaangusha wachezaji vijana mapema. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Hivi ushaikuwa uwanjani alafu ukaona labda Ibrahim Bacca kuna rafu amefanyiwa mbaya sana, unajisikiaje pale ukiwa jukwani, labda ukiona mwanangu bwana, hii hapana hii?
Mimi yale naona ya kawaida kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira. Unaona mguu hapa? Mimi ulikatika huu hapa kipande ukawa hivi.
Ulikatika? Mzee Bacca kweli?
Mungu shahidi. Ulikatika kipande huu. Lakini muamini Mungu nilirudi tena nikacheza kuliko vile.
Ulirudi kuwa imara zaidi.
Kwa hivyo mimi kufanywa rafu au kufanya rafu yeye, sasa si ndo mpira? Vile vikombe kwenye sinia vinagongana.
Vinagongana.
Na ule mpira bwana, ile mchezo hatari sana ule. Usione vile, lakini unaweza wakavamiana ule ukakamata kichwa wewe.
Sawa. Wakati upo jukwaani ukimtazama, tunafahamu kwamba mpira ni mchezo wa makosa na huwezi kuwa bora kila siku. Pengine kuna situation ishakukuta labda unaangalia mechi alafu kijana labda akafanya makosa wakati mchezo unaendelea. Jukwaani pale kila shabiki na namna yake ya kupokea matokeo. Ushawahi kupokea comment mbaya labda uko jukwaani alafu mtu anasema bwana Ibra kazingua hapa, huwa unajicontrol vipi pale?
Kwa sababu mimi najua kwamba mimi kwa sababu nimecheza mpira. Kwa hiyo najua na mpira ni mchezo wa makosa. Haiwezekani wewe kila siku ufanye vizuri. Iko siku wewe utateleza tu.
Sahihi kabisa.
Kuna game nafikiri walicheza na kuna iko yeye kwenye Champion League Al Hilal ya. Kuna game walicheza na Al Hilal. Hasa ile game ile, yani sisi unajua sisi tulikuwepo juu, tunakuwa wazuri kuliko wale walikuwepo uwanjani.
Walikuwa chini uwanjani.
Lakini hata mimi nilipoona yule jamaa kwamba kwa sababu yule mtu Akamzembea. Akamzidi nguvu na yule jamaa alichofanikiwa. Kamuona Ibra kama kishafimba anakuja kwa nguvu. Yeye akafanya kunini ku relax tu kidogo. Akamchia Ibra kaanguka, jamaa kaondoka na mpira na ilikuwa ni goli hilo.
Kwa hiyo watu walizungumza nini pale na uliweza vipi sasa ku maintain sasa usiongee kwa mihemko pale kwa mashabiki?
Labda nirudi tena, mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza mpira.
Umecheza mpira
Kwa hivyo mimi vile vyote kwangu ni vitu vya kawaida kabisa.
vya kawaida na haijawahi kukutoa mchezoni wala nini?
Wala haiwezi kunitoa. Kwa sababu kabisa, kwa sababu mimi namuona bwana katika wapambanaji, na wewe umeniambia kwa katika ma defense hasa wa Tanzania huwezi kutaja watu wawili ukamwacha Ibra.
Uko imara mzee. Kabisa kabisa. Kwa ile ni hali tu ya kawaida.
Kabisa, ile ni hali ya kawaida na ile inamtokezea mtu yoyote. Si umemuona huyo Kamara, si ndo nano pimpin Kamara si, lakini anafungisha magoli ya kipumbavu kweli kweli time nyingine.
Sawa sawa.
Unakuwa unasema ah, huyu goalkeeper gani analipwa pesa nyingi? Sisi unajua nikwambie kitu kimoja. Tunakuwa tuna dharau vya kwetu.
Ni kweli.
Mimi Aishi Manula kwangu ni top goalkeeper. Haki ya Mungu nakwambia.
Yaani kati ya Manula na Kamara mzee Bacca
Mimi nakwambia Manula goalkeeper kuliko Kamara.
ni vile tu apate nafasi.
Vile ni kwamba yani sisi vile vya kwetu tunavidharau, lakini yule ni goalkeeper.
Ukiwekewa Manula na Kamara, Manula.
Mimi naondoka na Manula, Mungu shahidi, haki ya Mungu, wala sikuambii kwa upenzi au vipi. Yule ni goalkeeper.
Golikipa bora wa muda wote.
Lakini muda wote kabisa.
Sawa sawa. Hivi mama yeye akiwa anaangalia mpira, mama naye ni moyo wake mkomavu kama wewe au yeye kidogo anakuwa ana hofu?
Hawezi kuangalia mpira kabisa.
Hawezi. Ni hofu au
Yaani sisi tukiangalia mpira yeye anahama kabisa ndani.
anakuwa anaogopa?
Kwa jirani kabisa huko.
Kwa nini unadhani inakuwa hivyo kwa mama?
Basi tu hawezi, kwani walikuwa hawezi eti? Kwani kuna Ally Kamwe hutokea kwa wapi kule, anakuja na kibendera chake washashinda huko. Hakai pale.
Ni ile pressure, anashinda kuhimili ile pressure ile ya mechi.
Kwa sababu ni ujasiri, ni ujasiri ule. Mimi hata ufungwe 10 nitakaa pale.
Sawa sawa. Hata ufungwe 10 utaweza kustahimili.
Wala sina pressure.
Mzee Bacca ana hatari bwana huyu. Sasa vipi? Msimu ujao kimataifa vipi? Mtani wako kafika mpaka fainali unajua.
Finali gani aliyofika si ilikuwa hajafika.
Fainali ya shirikisho.
Sisi hatukufika.
Sasa si msimu uloisha.
Si tumeanza sisi mwanzo?
Ndio.
Kaingia kafika hivyo kubeba beba tu Simba bwana.
Kabebwa kwamba ana
Bemba. Hiyo ligi kuu Simba nakwambia asingefikia hatua ile pale kama siku hii tunamaliza.
ya pili. Kwa nini?
Hii si kuna mechi tunaziona kabisa zile pale. Yaani mtu anabebwa mpaka tena inakuwa nini?
Mpaka neno kubebwa yenyewe haitoshi.
Ila ndo mpira, ila ndo mpira. Kwa sababu hata na sisi tunakuwa tunanufaika.
Wenyewe mnanufaika. Hakuna timu isiyonufaika na hawa marefa.
Kabisa hakuna.
Hivi mzee Bacca, huwa unazisikia zile stori za kumfananisha Mpanzu labda na Pacome, wengine wameenda mbali zaidi wanamfananisha Mpanzu na Nkane. Hizi huwa unazisikia?
Kwanza nani Mpanzu na Pacome bwana, yule Pacome mchezaji bwana. Usifanye maskhara bwana. Ala.
Wewe.
Yule jamaa anajua mpira na anakulazimisha.
Anajua ball. Okay, ana force.
Hafanyi kwa bahati mbaya hapo, anafanya kwa kujua. Wewe una sijui unamfananiza nani Mpanzu sijui na AHOUA sijui ndo nani.
Sawa sawa.
Vitu vili tofauti kabisa.
Tofauti.
Usimwone yule kapata bahati ya kufunga yale magoli, lakini yule Pacome bwana, yule mtu.
Fundi. Sasa na wanaosema kwamba eti Nkane na Mpanzu eti bora Nkane.
Hizo nini?
Hapo wewe unatoa maoni gani?
Hiyo sio kweli.
Sio kweli eh?
Wala haiwezi kuwa kweli.
Hapo nani bora sasa?
Unauliza hapo tena.
Hapo na
Nani Mpanzu na Mkane, sababu huyo Mkane wenyewe kwenye timu yake hapati nafasi.
Nkane.
Sasa ubora utatokea wapi? Huo ubora utatokea wapi?
Kwa hiyo hapo unaondoka na Mpanzu.
Hapo hapata kitochi eti. Sasa mtu wewe kwenye timu yako hupati nafasi.
Unakuwaje bora?
Ubora wako utatokea wapi?
Aya, tumalizie na hii ya kutupangia kikosi chako bora cha msimu wa 24 25.
Mtihani huo.
Jitahidi.
Mimi wa kwanza nani? Diarra goalkeeper.
Diarra, ehe.
Namba 2 Kapombe. 3 bado nitamwacha Shabalala. 4 na 5 Jobu na Ibra.
Ehe.
Namba 6 Khalid Aucho.
Khalid Aucho, ehe.
Khalid Aucho, alafu huyo AHOUA nitampa naye namba 7 huko.
Ehe. Ehe.
Namba 8 Faisal Salum.
Ehe.
Nambari 9 hapa sasa pana mashaka. Striker Clement Mzize.
Clement Mzize, ehe.
Dube nani Prince Dube na huko kumoja huko nani huyu tena huyu?
Pacome.
Pacome.
Pacome. Huwezi kumtoa yule jamaa.
Kwa hapo unaondoka na mastreka wawili, Dube na Mzize.
Yule Pacome huwezi kumtoa popote, hakwepeki yule mshikaji.
Akwepeki. Bwana Yaani yule akabiki yani.
Yule wakati anakuja Yanga, Ibra anambia baba kuna mtu kaingia, lakini huyo mtu
Yaani Ibra mwenyewe anakuambia hii mashine hii.
ananiambia huyo mtu, huyo jamaa anajua mpira balaa.
Hatari.
Wewe huwezi kumtoa, hakwepeki yule mshikaji, hakwepeki.
Hakwepeki. Haya bwana Mzee Bacca, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia
Na mimi nakushukuruni kwa kunifuata huku, manake mmetokea huko.
tumefurahi kabisa, tumefurahi sana.
Tuko pamoja inshallah.
Nilijua nitakuona kwenye paredi kule.
Hapana, mimi niko ofisini sasa hivi.
Leo siku ya kazi.
Leo siko kazi.
Basi sawa, asante sana.
Haya, asanteni sana, karibuni ndugu wanangu.
Kabisa.
Manake karibu nyote na kuzaeni. Ila umeolewa?
Mimi sijaolewa Mzee Bacca.
Unasubiri kitu gani?
Sijapata.
Hujapata unachagua.
Asichagui lakini sijapata.
Usije ukaja ukazaa wajukuu.
Sijapata. Au na kijana mwingine amesalia salia.
Usije ukazaa wajukuu.
Hapana Mzee Bacca.
Maana mimi pia niliona nilichelewa nilipomzaa yule Ibra.
Ulichelewa. Sasa inabidi
Kwa sababu mimi nilipooa nilikuwa na miaka 26.
26. Sasa mimi inabidi unifanyie mpango kwa vijana waliobaki.
Nye mnataka kufanywa mpango nye?
Ehe. Palipo na wazee kuna busara bwana. Naweza kafanya busara Mzee Bacca.
Asanteni sana bwana, tumeonana inshallah siku nyingine.
Naam, huyo ni Mzee Abdullah Bacca, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo. Hakika yalikuwa mahojiano mazuri sana na yenye kuvutia. Mimi naitwa Bertha Mswaga, nikwambie kwamba kupitia PMBet maisha ni mepesi. Kuna milioni 3 ambazo zinatoka kwa washindi 10, lakini kubwa zaidi ni kwamba gari aina ya Toyota Harrier 15 zinatoka. Nenda sasa kawanie Toyota Harrier kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.